Ukipita huku barabarani, Mheshimiwa Rais wetu wa TFF, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anaboresha miundombinu mbalimbali ikiwemo barabara, miundombinu ya umeme, miundombinu ya ulinzi na usalama katika mkoa. Moja ya jambo kubwa sana ambalo sasa tunaendelea nalo ni kufanya Dar es Salaam kuwa smart city, kwa sababu tunajiandaa kupokea wageni wengi hapa kwetu nchini. Na hivi tena niendelee kuwashukuru katika viwanja vyote ambavyo vinaratibiwa pia na wizara, lakini vinaratibiwa pia na TFF chini pia usimamizi wa Mheshimiwa Rais. Viwanja ambavyo vitatumika kwenye AFCON vinaendelea kukamilika. Huwa inasikitisha sana unapokuta investment kubwa imefanyika halafu tunakuwa kwanza kutolewa kwenye raundi ya kwanza kabisa. Inaweza kuwa sio tu kilio, lakini hasara kubwa sana. Ombi letu kubwa sana sisi kama mkoa wa Dar es Salaam, tunapo host haya mashindano, ninyi ambao ni wataalamu sasa wa hizo technicalities zote, kwa kweli tunaomba sana muendelee kutusaidia. Kama umbo la ndani la hiyo AFCON bado haliko imara, manake huku nje itakuwa na mapambo makubwa sana, alafu mwisho itakuwa na kikosi ambacho hakitatuheshimisha. Sasa kwa hii trend ambayo ninaiona hii, naiona kabisa kwamba heshima tunakwenda kuipata. Wakati mimi kabla sijafika hapa, kuna ule uwanja kule Kigamboni, na kule tunatamani vile viwanja kwenda vianze kushughulikiwa, vianze kujengwa. Kwa hiyo sisi hoja yetu ya kwanza ilikuwa kwenye AFCON, lakini hoja yetu ya pili ni kwamba ninyi sasa kama TFF, kama mna jambo lolote ambalo mnadhani sisi kama mkoa tunapaswa kuplay our role, mtuambie saa 24.